Wow, karibu tena katika siku nyingine njema ya kipekee. Leo ni siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2018. Wow, ni siku ya Christmas. Hallelujah. Heri ya Christmas, heri ya Christmas, heri ya Christmas wewe na familia yako. Wow, na wapendwa wako wote. Hallelujah. Na leo tuna ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome unaosema Noeli au Christmas ni Kristo ndani yako. Wow, Noeli au Christmas ni Kristo ndani yako. Amen. Mchungaji anaanza kwa neno la ufunguzi kutoka katika waraka wa Kolosai sura ya kwanza mstari wa 27 ambayo inasema, ambapo Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Wow. So ile siri ilikuwa imefichika kwa miaka mingi ilikuja kufunuliwa. Na Mtume Paulo hapa akiwa anaandikia Kolosai aliweka wazi, akasema ni Kristo ndani yenu, tumaini la ushindi, tumaini la utukufu. Oh, tumaini la wema, la ubora, la mafanikio. Okay, mchungaji anaanza kusema leo dunia yote inasherehekea Noeli, Christmas, ambapo ni kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya! Kila sehemu leo watu wanafurahia na kusherehekea, watu wako likizo na familia zao wakisherehekea Christmas. Mchungaji anasema hata hivyo, wengi hawaelewi haswa umuhimu wa kuzaliwa kwake kiroho. Wanajua tunazaliwa Bethlehem, ni sherehe kubwa, lakini hawajaelewa umuhimu kiroho maana yake nini. Anasema alizaliwa duniani ili apate kuishi ndani yetu na kupitia sisi. Wow! Hii ni kubwa kubwa sana. Ukielewa, yani Christmas yako inachukua sura nyingine, kwamba Kristo alizaliwa ili apate kuishi ndani yetu na kupitia sisi. Okay, mchungaji anaeleza. Kristo ndani yako ni kusudi la Noeli au kusudi la Christmas. Kama haishi ndani yako, basi hauelewi Noeli au Christmas, hata kama waungana na wengine kusherehekea. Kwa kama hajazaliwa ndani yako, kama haishi kupitia wewe, ni kweli unaifurahia hii Christmas, lakini ni kweli unaifurahia na kuishangilia, lakini haina uhalisi ule unaotakiwa kwa sababu hujajua. Lakini uzuri unasikiliza, basi unayo nafasi ya kujua. Yeye anasema umesikia tu simulizi, lakini wapaswa kuiamini na kujua na kuja katika uzoefu halisi wa kumpokea Yesu Kristo katika moyo wako. Kwa anasema zaidi ya simulizi ambayo umesikia huko kuhusiana na Kristo, itakuwa hii kweli iwe dhahiri kwako, umpokee na kumwamini ndani ya moyo wako. Anasema Kristo ndani yako ndiyo sababu ya Christmas. Kristo ndani yangu mimi, ndani yako wewe, ndiyo sababu ya Christmas. Ndiyo sababu kwa nini alikuja kuzaliwa hapa duniani. Yeye anasema kila alichokuja kukamilisha Yesu ilikuwa kwa kufanya iwezekane kwa mtu kuwa hema liishilo la Mungu. Hii ni kubwa, hii ni kubwa sana. Yeye anasema kila alichokuja kukamilisha Yesu ilikuwa ni kwa kufanya iwezekane kwa mtu kuwa hema liishilo la Mungu. Ina maana ukimwamini huyu Yesu akaingia ndani ya moyo wako, anakufanya wewe uwe makao ya Mungu, uwe maskani ya Mungu inayoishi. Popote unapokwenda Mungu anaenda kwa sababu anaishi ndani yako. Oh, ndio maana neno Emmanuel ni Mungu pamoja nasi. Akikaa ndani yako popote unapokwenda yuko na wewe. Mungu anakuwa haishi tena kwenye zile nyumba zilizojengwa na mikono ya binadamu. No, anaishi ndani ya moyo wa mwanadamu, anaishi ndani yako. Mwili wako unakuwa ni nyumba yake, hekalu lake. Huu ndio ulikuwa mpango wa Mungu kipindi chote, na aliufanikisha katika kuzaliwa, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo Yesu. Huu ndio mpango wake wa kufanya maskani yake na wanadamu, sio kwa kukaa kwenye hekalu au jengo zuri kubwa la kanisa. No, hapana, ni kukaa ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu. Haleluya! Sasa kupitia Yesu Kristo tu katika ushirika na Mungu, tu katika umoja na yeye. Oh, haleluya!
Ndio maana yeye ni Baba na sisi tumefanyika kuwa wana. Mchungaji anasema kataa kujiona kama si kitu, kwa sababu u chombo kimbebacho Mungu. Sasa kwamba Kristo anaishi ndani yako, umetakaswa na umetukuzwa. Kuna wale wapendwa au kuna wale watu wanapenda kusema, oh, mimi si chochote, mimi sina mbele wa nyuma, mimi sifai. Mungu nikumbuke, nisaidie, mimi kabwela tu Bwana, sina chochote Bwana. Mpendwa, yule kukosa hekima, yule kukosa maarifa. Biblia inasema wanangu wanaangamia kukosa maarifa. Ukiomba hivyo, ukiongea hivyo, sio kwamba ndio umejinyenyekeza. Hapana. Ni umeonyesha ujinga ulionao wa kutokufahamu maarifa sahihi ya neno la Mungu. Kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yako. Thamani yako wewe ni thamani ya uhai wa Kristo. Kwa hiyo unasema mimi sina chochote, mimi sina mbele wa nyuma, mimi sifai, mimi ni kabwela, mimi sina maana. Yesu hakuja kufia kitu ambacho hakina maana. Hapana. Hapana. Oh, haleluya. Kwa hiyo tambua thamani yako kwa sababu Kristo alitoa maisha yake kwa ajili yako. Amen. Mchungaji anaendelea kusema, ukisoma katika Kolosai sura ya 2 mstari wa 9 inasema, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Katika Kristo unakaa utimilifu wote wa Mungu katika mwili. Maana nakwambia Kristo sio dini. Sababu Kristo mwenyewe ni zaidi ya nabii, zaidi ya mtume, ni Mungu mwenyewe. Hakuna mtume aliongea hivi, hakuna nabii, hakuna mwanafalsafa, hakuna kiongozi wa dini katika ulimwengu aliongea maneno kama haya. Paulo hapa anasema ndani ya Kristo unakaa utimilifu wote wa Mungu katika mwili. Anasema Yesu alipoenda katika dunia, uungu wote ulikuwa katika makao ndani yake. Wote. Hakuna chembe ya uungu ambao ulikuwa nje. Anasema alikuwa ni Mungu hai katika mwili wa mtu, katika mwili wa binadamu. Na maana alipokuwa anatembea katika ile mitaa ya Galilaya, ya Nazareti, Yerusalemu, ni Mungu alikuwa anatembea, hakuwa amevaa mwili. Oh. Wow, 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 wow. Hallelujah. Lakini unajua nini? Tukiwa anauliza. Anasema tu kama yeye kabisa. Wow. Unaweza kusoma katika waraka kwanza ya Yohana sura ya 4 mstari wa 17 ambayo inasema kama yeye alivyo sasa hivi ndivyo na sisi tulivyo humu ulimwenguni. Mbona kwa nini nimekuambia kwamba mwili wako ni maskani, ni hekalu la Roho Mtakatifu, linabeba Mungu na ukuu wake na utukufu wake. Na kusoma katika Kolosai sura ya 2 mstari wa 10 inasema na ninyi mmetimilika katika yeye, katika Kristo. Katika toleo la tafsiri la Amplified au tafsiri ya Amplified huandika waziwazi mstari huo kwamba na ninyi katika yeye mmetimilika na kuwa mmefikilia utimilifu wa uzima katika Kristo, mmejazwa na uungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na maana kama umezaliwa mara ya pili, ukamilifu wa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu uko ndani yako. Huwezi kuwa kawaida, huwezi kukata tamaa, huwezi kusema unakwenda kwenye kuomba unasema, oh Baba, mimi sifai, mimi sina maana, mimi sio chochote. Pendwa, wewe malaika wako watakuwa wanakucheka. Yaani watakuwa wanakushangaa, wanatikisa vichwa kwamba vipi? Unawezaje kuongea namna hiyo na vitu vyote ulivyo navyo? Wow, mchungaji anaweza kusema hivyo. Kama Yesu, uungu huu katika makao ndani yako. Utimilifu wote wa uungu umefanya hema ndani yako. Oh, haleluya! Ahimidiwe Mungu. Hii ndiyo sababu Yesu alikuja kukufanya mmoja na Mungu, kukufanya zaidi ya mshindi. Na maana sisi tumeunganika, tuna asili ile ya Mungu, na ndio maana Mungu kwetu sisi ni Baba, zaidi ya Mungu Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, ni Baba. Oh, haleluya! Tuna asili moja naye, tumeletwa katika daraja lake. Kuwa na ufahamu huu unaposherekea Noeli au Christmas na kuishi maisha ya kiushindi yaliyo ya kwako katika yeye. Oh, haleluya! Hebu tafakari, rudia tena hii video, angalia tena, soma hii mistari tena, sikiliza vizuri tena. Hii ndio asili yako, hii ndio wewe, ndio maana ya Christmas. Na ukisherehekea na hivi Christmas, Christmas yako itakuwa tofauti ya kipekee.
Wow, naomba tukiri ukiri sala hii kwa pamoja, tufanye ukiri kwa pamoja. Sema nimejawa na Mungu kwa sababu Kristo yu ndani yangu, anatembea ndani yangu, anazungumza ndani yangu na kuishi kupitia mimi. Dunia i chini ya miguu yangu, ninatembea katika utukufu na utawala sasa na milele yote, katika jina la Yesu, amina. Ah, haleluya. I say, ni ukiri mzuri sana kwenye Christmas. Fikiri namna hii, dunia iko chini ya miguu yako, unatawala pamoja na Kristo. Wow. Haleluya. Sasa tukafanya mafunzo zaidi katika somo la leo katika vitabu vifuatavyo: Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27, na Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Oh, haleluya, haleluya. Basi unaposherehekea Christmas, kumbuka Noeli au Christmas ni Kristo ndani yako. Heri ya Christmas, Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya UtenziwaUhakika. Amen.